Tumikia kwenda dunia nzima kutangaza
Na kazi ni kupakana mafuta. Wahubiri wanapenda kupakana mafuta sana. Huyu ni nani? Huyu ni tajiri mwanadamu, ili upate kumugeukia na umtambue yuko mlangoni. Kondoo za Mungu zinaangamia kwa sababu ya vituko vya wahubiri.
ili nao wakujue, uwafungue kama ulivyomfungua Sauli njiani. Aliona nuru yako Bwana akapata wokovu.
Tunaenda kujifunza kuhusu dunia na fahari zake na jinsi zinavyomnyima mwanadamu kuwa na nafasi ya kurithi ufalme wa Mungu. Na ninataka tujue kuna tofauti. Kuna tofauti ya mali na kuna tofauti ya utajiri na kuna tofauti ya fahari. Haya ni maneno matatu ambayo yana ukaribu mno sana katika maana yake. Ni maneno matatu ambayo tunaenda kuyatazama na tuone ni wapi ambapo mwanadamu ameangamia. Tumuone Bwana Yesu katika kitabu cha Mathayo 19 na kuanzia mstari wa 16. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia Yesu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima wa milele zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, sasa enenda ukauze ulivyo navyo, wape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yamkini mafundisho na maneno mengine nitakayowafunza katika siku zangu nilizotumwa na Bwana, mengine yataonekana kuwa ni magumu sana kwa mwanadamu kuyatekeleza ili kuweza kuwa sawa na Mungu katika mipango na mapenzi ya Mungu. Lakini nataka niwaambieni hivi watu wa Mungu, maandiko yanasema njia iingiayo mbinguni ni nyembamba mno, na hapo palipo pagumu pa mwanadamu anapopatazama ndipo njia, kwa jina la Yesu. Haleluya. Yatakuwa ni mazito kiasi ya kwamba mengine hata yamkini yatafanya wengine wakimbie, kwa sababu wataona yamkini hiyo si injili ya kweli, wataona yamkini hiyo si injili ile tulitarajia. Haleluya. Kwa sababu ni desturi ya mwanadamu, yeye anataka kuona na kusikia yale anayaweza, lakini yale asiyoyaweza anahesabu hayamuhusu na hayastahili kuambiwa masikioni mwake. Amen. Lakini nataka niwaambie, ilikuwa hivyo hivyo hata siku za Bwana Yesu. Anazungumza na kijana huyu tajiri, naye anamweleza habari za kuingia katika ufalme wa Mungu. Kijana huyu alikuwa na mali nyingi. Haleluya. Ndio maana nimekwambia habari ya mali, utajiri na ufahari. Unapoanza Kukusanyikiwa na uwezo wa vitu maishani mwako, huo ndio mwanzo wa kuwa na mali. Hakuna mtu huzaliwa tajiri, wote wanazaliwa bila kitu. Ulitoka tumboni mwa mama yako bila kitu, hata panti yenyewe hukuwa nayo. Haleluya! Panti ni shilingi ngapi? Hata 20, si ndio? Lakini hata hiyo ya paundi yenyewe hukuwa na, ulitoka tuputupu na ukakuwa katika uso wa nchi. Kutokea mahali ulipozaliwa, vitu vilianza kukusanyikia, ukaanza kuvikwa nguo, ukaanza kuletewa mazawadi, ukaanza kufanywa hivi. Vitu vilianza mahali ambapo ulianzia bila kitu, toka tumboni hukuwa na kitu. Lakini baada ya kutoka, mwingine analeta nepi, mwingine analeta kapanti, baba anaenda ananunua baby show, hizi ni zako. Haleluya! Sasa mkusanyiko wa vitu unaomzunguka mwanadamu akisemekana ni vyake, ndio sasa unaokuja kuzaa utajiri. Haleluya! Huo ukusanyikaji wa vitu unaleta picha, wakati vinaongezeka vinakutoa katika level ya umaskini, vinakuleta katika sehemu ya kusemekana una mali. Amen. Kwa hivyo kukusanyikiwa na vitu kutazaa kuwa na mali. Mali ikizidi itazaa jina linaitwa utajiri. Utajiri ukizidi itazaa kitu kinaitwa ufahari. Ndio maana Bwana Yesu anazungumza na kijana huyu, maandiko yanasema alikuwa tajiri sana. Kwa nini alifanyika kuwa tajiri? Pale chini maandiko yanakuambia mstari wa 22, yule kijana aliposikia neno lile akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Mali nyingi ilizaa title ya utajiri. Kwa kuwa alikuwa na mali nyingi akafanyika kuwa tajiri. Angelizidi pale, sasa ufahari ungezaliwa. Maneno ya Yesu kwa huyu kijana, maandiko yanasema kijana alitaka kujua afanye nini aurithi ufalme wa mbinguni. Nataka nikwambie ya kwamba chances za tajiri kuingia mbinguni is almost 0%. Ndio maana maandiko yanatuambia huyu kijana alisema yote amekwisha kuyakamilisha. Akamuuliza Yesu, nifanye neno gani jengine tena ili nistahili? Maandiko yanasema Yesu akamwambia, enenda zako kauze vyote ulivyo navyo, wapatie maskini, kisha wewe peke yako tu kuja nifuate, nawe utaurithi ufalme wa mbinguni. Maana utakuwa umejiwekea hazina wapi? Mbinguni. Ndipo kijana akaingiwa na huzuni kwa kuliona lile neno kuwa zito kwa yeye kulifanya. Yesu akawageukia wanafunzi akawaambia, amini nawaambieni ya kwamba itakuwa shida sana kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hata yamkini ni rahisi kwa ngamia yote, ile ngamia unayoijua, ngamia mzima apitie kwenye shimo la tundu la sindano avuke ng'ambo ya pili, kuliko kwa tajiri kuingia mbinguni. Hilo jambo ni gumu kiasi gani? Wewe unajua vizuri hakuna ngamia inaweza kupitia kwa tundu la sindano. Ngamia gani hiyo? Sasa itakuwa rahisi kwa hiyo ngamia ije ipite tena tajiri akwame asipite. Si mambo mazito haya? Leo kuna maneno ambayo Bwana anataka kufundisha ulimwengu.
Anataka kuwafundisha watu wake ili wapate kujua maisha anayotaka wao waishi. Ni kwa sababu wanadamu wameingiwa na roho ya kuwa kila mmoja anachokitafuta hapa ulimwenguni ni ufahari au mali au utajiri. Na ndiposa utakuta mahubiri makanisani kwa wengi ni kuhusu prosperity, kwa sababu wahubiri wamekuwa wajanja. Wanapoenda kule Bible school wanafundishwa vile watakapcha akili za watu, to play around with the people's mind. Na walikwisha kusoma akili za watu, wakajua wanadamu kile wanatafuta ni kuwa matajiri. Kwa hivyo injili wakajua wakiileta kwa utajiri watawapata wanadamu wajae ndani ya makanisa. Na siku ya leo yamkini kuna makanisa ukihubiri habari ya dhambi watu watainamisha vichwa chini, kwa sababu sio maneno waliokuwa wanatarajia yahubiriwe masikioni mwao. Maneno ambayo wanatamani na ambayo wanataraji ni kwenda kuambiwa wataendesha maprado, wataolewa na wazungu, watabebwa kwa ndege waende Amerika, watajenga magorofa, watakuwa watu wakubwa wa kuheshimiwa na watu. Na hii inapohubiriwa utasikia shangwe na vigelegele nyingi, utadhani roho anatembea, kumbe ni mapepo tupu inatembea, kwa sababu maisha ya ufahari wa dunia hii yana ushetani ndani yake, na misingi yake inatokana na ibilisi. I want to confirm this. Shetani alijua kumpata mwanadamu ni kumpatia utajiri na ufahari. Amwachilie atajirike, amwachilie awe na fahari za dunia. Ndiposa Yesu alipotoka nyikani amefunga siku 40 mchana na usiku. Hakuna neno la maana lingine angemjaribu na Yesu nalo isipokuwa ni ampatie fahari hizi zote za dunia. Akamwambia Yesu, ukiniinamia tu, sio unajua hii yote ni yangu. Fahari hii yote akamletea video, akamuonesha miji mikubwa, akamwambia fahari hizi zote nitakupatia ukinisujudu kidogo. Lakini Yesu akamkumbusha shetani maneno haya, akamwambia imeandikwa, usiabudu miungu mingine isipokuwa Mungu yeye aliyeumba mbingu na nchi. Hallelujah. Amen. Siku ya leo mahali wengi wanapotelea ni hapo. Hata watu wanapofikia kutaka kuolewa, haswa mabinti, wanawake, hakuna mtu anataka kuolewa na maskini. Nasema ukweli urongo? Hawana haja na maskini. Lakini swali ni ya kwamba maskini kaumbwa na nani? Si Mungu. Na huyo maskini alikuwa ataoa nani ikiwa wote hawataki kuolewa na maskini? Haleluya. Shida iko wapi? Kila mmoja anatafuta maisha ya utajiri. Hata wahubiri wengi wanahubiri kwa kasumba ya kwamba watajirike, si kwa sababu kuna mwito ndani yao. Na hata yamkini ikiwa kuna mwito, walianza na Mungu, sasa wanamalizia katika fahari za dunia. Mahali sasa mwanadamu huyo akifika, wanaachana na Mungu, na wataachana na Mungu bila yeye kujua. Kuna mmoja hapa alikuwa amechumbiwa na ndugu mwingine hapa, ati akaenda kwao na mali imetolewa kidogo. Kijana sasa akataka kufanya harusi. Alipotembea kwa kina kijana, akaenda akaangalia ule umaskini uko pale. Aliporudi hapa akamwambia hiyo maneno kwanza tuachane nayo. Anayetengeneza maisha ni Mungu jamani.
Amen.
Anayenyoosha maisha ya mtu ni Mungu. Na mnaweza mkaanza katika umaskini mkamalizia kwa utajiri. Lakini ni nani aliye na hayo macho? Wote ni vipofu. Na ikiwa Mungu alikuwa amekupatia huyo maskini ndiye atakuoa, na wewe umetaka tajiri, utapata tajiri kwa sababu wamo duniani, lakini ujue si mumeo. Na maisha ya dhiki na shida utayapitia, na hata ikizidi divorce itakuja, alafu anza kuzunguka mitaa ya duniani ukisema Mungu alinitupa. Wewe ulijitupa, si Mungu alikutupa. Hallelujah. Amen. Lakini ajabu ni ya kwamba hata wahubiri wakati wana cancel watu wa Mungu, wakati wana cancel wale ambao wanataka kuolewa na kuoana, wana cancel wakiwaambia ya kwamba usiolewe na mtu hata hana kiti. Huku ni kupoteza wanadamu, maana hakuna mtu alizaliwa na kiti. Kila mmoja ametoka tumboni mwa mamaye akiwa uchi bila chochote. Haleluya. Na usichokuwa nacho leo, kesho Mungu anaweza kufanya ukawa nacho. Tuone kile ambacho kilimaliza Mfalme Suleiman. Kwanza kabisa katika kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 11 unasema hivi: Mungu akamwambia, kwa kuwa umeomba neno hili, wala hukujitakia maisha ya siku nyingi, wala hukutaka utajiri kwa nafsi yako, wala hukutaka roho za adui zako, bali umejitakia akili na kujua hukumu. Basi tazama, nimefanya kama ulivyosema. Tazama, nimekupa moyo wa hekima na wa akili. Bwana anasema Suleimani alipoomba, alimwomba Mungu hekima na akili ya kujua kuhukumu. Amen. Katika haki. Bwana aliguswa mno na maombi ya Suleimani. Mali na fahari. Unaona, hiyo ni maneno imetajwa pamoja kumaanisha iko tofauti. Mali na fahari pia nimekupa, na hakutakuwa na mfalme siku zako atakaye kushinda mali na ufahari. Haleluya. Ni nini kilichotendeka kwa sababu ya mali ile na fahari ile kwa Suleimani? Mwisho alianza kuoa mabibi wasiokuwa na hesabu, kwa sababu mali ni nyingi. Fahari ni nini? Sifa. Ni kuwa na sifa ya kwamba una mali nyingi. Amen. Kwa vitu vinavyoonekana na wanadamu vikitajwa pamoja na wewe. Suleimani akawa na mali nyingi na ufahari mwingi. Wanawake wakapenda Suleimani, akaoa karibu kila siku anaoa. Mungu alinyamaza, Suleimani akioa tu, akioa tu, mpaka akafikisha masuria 700, 700. Hallelujah. Lakini angalia kile kinachomkasirisha Mungu ni nini? Kwa sababu ya hawa mabibi, Suleimani ataabudu miungu ya kigeni. Sasa tamaa ya mabibi wengi, moyo wake ukageuzwa na wake zake. 700 wives. You think it's a joke? Wana mabibi 700. Hata akaenda kulala kwa mmoja kila siku wa kiyama, miaka 2 inapita hajarudi wa kwanza.
Hiyo leo hapa, kesho kwa yule, kesho kwa yule, mwaka ndee, mwaka na nusu ndee, mwaka mbili ndee, hajaanza tena one. Haleluya. Na tokea siku zile Mungu alilaani mwanamume kuoa zaidi ya mwanamke mmoja. Tokea siku za Sulemani haikumpendeza tena Mungu, kwa sababu kwa kadri unavyoongeza mwanamke wa pili, moyo wako unaanza kutoka kwa Mungu. Haleluya. Hii inaletwa na nini? Ni mali. Kwa sababu wanawake wa siku hizi hawataki watu maskini. Kwa hivyo wakikuona na mali, bora tu mwambie yuko tayari. Yeye hana shida ya kuitwa bibi wa nne ama watatu, lakini provided ameingia mahali kuna hiyo ndiyo sababu ya kuonesha ufahari ni nini na utajiri unaleta kitu gani katika maisha ya mwanadamu. Ni kitu kizuri, naweza kusema utajiri ni kitu chema, ufahari pia ni kitu chema, lakini duniani leo hakuna mwanadamu aliye na akili ya kustahimili utajiri na ufahari akatipendeze Mungu akitenda mapenzi ya Mungu. Kwa nini? Ufahari, utajiri una ushetani ndani, na ni lazima huo utajiri utamgeuza mtu. Wahubiri wengi siku ya leo wamegeuzwa na utajiri. Walikuwa wanaenda na Mungu, wamefika mahali hawaendi na Mungu tena kwa sababu ya utajiri na ufahari. Wameendelea kubaki bila Mungu, wakijifurahisha na kujitukuza kwa ule utukufu uliopita tangu zamani. Ndiyo maana Yesu anasema, si wote waniitao Bwana Bwana watakaourithi ufalme wa mbinguni, bali ni yule tu ayatendaye mapenzi ya Baba yangu. Akaongeza kusema, wengine watakuja kwangu wakisema nilitoa pepo kwa jina lako, wengine watasema nilitoa unabii kwa jina lako. Ndio maana nakwambia wewe mwanadamu unayenitazama na kunisikiliza, kuwa na kipawa cha kutoa pepo ndani ya wanadamu sio tikiti ya kuingia mbinguni. Kuwa na kipawa cha kutolea watu unabii, hata wengine mwatoa unabii wa uongo mkidanganya watu, mwateke, muwaibie. Nataka nikwambie, karama ya unabii au unabii ulio nao si tikiti ya kuingia mbinguni. Haleluya. Haya yote Mungu atayafanya na kuyatimiza, kwa sababu lazima alifuatilie neno lake alitende. Haleluya. Na unaweza ukawa unatumika kwa haya yote, lakini mapenzi ya Mungu hutendi. Na ndio maana utakuta kuna wengine watakuhubiria, anahubiri utadhani ni malaika ameshuka. Kwa nini? Ni kipawa tu cha kuhubiri kiko ndani yake. Haleluya. Kwa nini? Anapohubiri anahubiri, utasikia kweli, lakini utakapouliza Mungu juu ya huyo mtu utashangaa. Haleluya. Kwa hivyo ningependa kuwasihi wanadamu na watu wote, hata wahubiri wenzangu kama mimi, tutafute kuyatenda mapenzi ya Mungu peke yake. Tusije tukadanganyika nafsini mwetu wahubiri kwa kuona pepo wanatoka kwa jinsi wanavyotoka hivi, lakini tuanze kuona sasa tumefika mbinguni, na tuanze kuona Mungu anatusikia sana kuliko wengine. I'm sorry to say this. Hallelujah. Hiyo ni kipawa tu, na pepo atatoka kwa sababu Mungu ndiye anayetoa pepo, si wewe mhubiri unatoa pepo. Hallelujah. Na yamkini Waweza kuwa pepo wanatoka, lakini mapenzi ya Mungu hutendi. Kwa hivyo nakusihi, ikiwa ni mhubiri mwenzangu,
tutafute kuyafanya mapenzi ya Mungu peke yake.
Hata kama hukujaliwa kutoa pepo au kufanya miujiza, hiyo isikufadhaishe moyo wako. Hata kama hukujaliwa kuwa na kipawa cha unabii, isikufadhaishe moyo wako. Tafuta kujua mapenzi ya Mungu ni nini, tenda hiyo. Hata bila kuwa na unabii ndani yako, mbinguni utaingia. Hata bila kuitwa mhubiri utaingia mbinguni. Hata bila kuitwa mwinjilisti mbinguni utaingia. Hata bila chochote, hata bila kuitwa mwalimu wa neno, hata bila kutimua hata kapepo kamoja, mbinguni utaingia kwa kutenda mapenzi ya Mungu peke yake. Haleluya, amen. Tuko katika mambo ya utajiri, ufahari na mali.
Kwa nini Yesu alimwambia yule kijana, enda kauza vyote ulivyo navyo wape maskini? Alimwambia hivyo kwa sababu hii:
utakuwa wakati utakapokuwa bila chochote,
utakuwa na moyo wa kumtegemea Mungu maishani mwako,
na utakuwa na moyo wa kutafuta Mungu siku zote. Na ndiposa unaona wengi, watumishi wengi, wahubiri wengi,
kwa kuwa alianza akiwa hana kitu, alikuwa na bidii ya kutafuta uso wa Bwana.
Lakini wakati Mungu alianza kumbariki kwa mali kama Suleimani
na fahari,
unapata hata wakati alipokuwa anakuja kwa kesha, enzi zile, anaacha kuja kesha kwa sababu mali imekuwa mingi. Sasa haoni shida, shida zili na shida yoyote ikitokea mbele yake anaisuluhisha kwa mali alizonazo
na utajiri alionao, anatafuta hiyo ndio suluhu.
Kwa hivyo ataomba Mungu asuluhishe shida yake, lakini atatumia mali zake na utajiri wake
kuondoa shida iliyo mbele yake.
Kwa hivyo mali inageuka kuwa Mungu wake, na yeye Mungu aliyempa hivyo vitu
anawachwa kando, anawekwa nje ya maisha ya mwanadamu.
Sasa mwisho mwanadamu yule anaanza kuabudu mali, anaanza kuabudu utajiri, na utajiri unageuka kuwa Mungu wake. Hata anapokuwa kanisani ni unafiki tu unaendelea pale, hakuna Mungu anatafuta, unafiki, kwa sababu anajua hicho ndicho kisima cha kuja kukamua watu waongeze,
hatakosa kuja hapo. Haleluya.
Lakini Roho wa Mungu alivyokuwa akitembea ndani yake
anaacha,
kwa sababu moyo wa kutafuta uso wa Bwana
kwake umeondoka.
Hata alikuwa akija kesha, hata kuja kesha tena,
anaacha hata kesha pia, kwa sababu hakuna shida, no problem. Na mali inageuka kuwa Mungu wake.
And this is what is happening. Ndiposa utashuhudia wengi, watumishi wengi
wameinuliwa na Mungu paa, na wakienda kufikia kwa mali na utajiri, unaona ni kama aliachwa na Mungu, anaishi, anamalizika. Tafuta kuchunguza, utakuta wengi waliinuliwa na Mungu kwa utukufu wake,
kisha wakafika mahali wakaisha. Mwingine akafuata akainuliwa akaisha, mwingine vile vile akaisha. Na wasipotambua kuna shida na kuna hatari ndani ya huu utajiri mwanadamu anaojikusanyia, mwanadamu anaojipatia, watainuliwa wakiisha, watainuliwa wakiisha, mpaka Yesu arudi akute walisha wote. Na inaanzaje?
Wakati mtu wa Mungu anaanza kutumia mali ya kanisa
kama mali yake, shida inaingia. Wakati mtumishi wa Mungu yeyote anapoanza kutumia vitu vya kanisa kama vitu vyake vya kibinafsi, kujijenga kiubinafsi, shida inaingia, kwa sababu kunakosekana kuwa na roho ya kiasi, kunakosekana kuwa na roho ya kutosheka, na kunaingia kasumba ndani yake na kusema fungu la kumi na sadaka nimeruhusiwa na Biblia kutumia vile ningetaka kwa manufaa yangu. Maandiko yanasema hiyo ni chakula cha makuhani, si ndivyo? Fungu la kumi, si ndio? Lakini haisemi ukose akili katika kutumia hiyo chakula cha makuhani. Chakula cha makuhani ambayo ni mafungu ya kumi au sadaka zinazokusanywa katika hema ya kukutania ndani ya makanisa, ni lazima uwe na kiasi cha kutumia wewe mhubiri. Lakini wakati unapotumia in the excessive way, sasa unapungukiwa na akili na unatoka kwa mpango wa Mungu. Mungu amevileta kuwa vingi hapo. Uwe na akili ya kutumia kile ambacho kimekufaa na kinakustahili kwa maisha ya kila siku. Chakula chako na tumbo lako na watoto wako na mkeo ni kitu kidogo sana, chakula cha kila siku. Amen. Lakini kadri neema inapomwagwa kwako na vinaletwa vinakuwa vingi, you find millions and millions, kuwa hata ni mafungu ya kumi, unapungukiwa na akili, unakosa roho ya kiasi, unakosa roho ya kutosheka. You end up using in the excessive way. Si vibaya kwako mtu wa Mungu. Mungu amebariki kanisa lake, amebariki huduma aliyokutuma. Mafungu ya kumi yamekuja, hata kuna uwezo wewe kujenga kanyumba. Kwa kuwa hauna, Mungu hana hukumu na wewe kwa hiyo. Haleluya. Na hana shida na wewe. Chukua, jenga kanyumba kakuishi room 2, 3, 4, imetosha. Haleluya. Lakini hakukuambia ati ukose akili kwa sababu unaona mali ni nyingi, mafungu ya kumi yamekuwa mengi, yamekukusanyikia millions and millions. Unasema naenda kujenga nyumba ambayo haijaonekana dunia hii, mpaka ndani ya choo, mpaka chooni unaweka hata simu ukiwa unakunya, ati unaweza ongea na simu ndani ya choo. Sasa ni ufahari huu. Haleluya. Unamaliza hiyo, Mungu yamkini anavumiliana na wewe, zinaendelea kuja kwa neema yake. Sasa unaanza kwenda kujenga magorofa na mahoteli na majumba ya kukodisha watu wakae. Umekosa akili, ukapungukiwa na kiasi. Kanyumba kako karumu 3 4 akakutosha. Kwani utalala rumu ngapi wewe mtu mmoja kwa usiku mmoja? Lakini unatoka hapa unaenda unajenga jumba la millions and millions of money, unaweka mpaka geti ya remote, unanunua magari ya mamilioni, private cars for you to use, hata ni zaidi ya 10, hata zaidi ya 2, zaidi ya 1 ni ya nini? Mwili huu mmoja utatembeaje na magari 10? Wakati hizo milioni zimezama hapo, zingeokoa mtu Rwanda ama North America. Mwisho unafilisisha kanisa kwa sababu ya kukosa akili na kukosa kiasi. Mungu anakutoroka, unabaki bila. Alikupatia ukamisusi, sasa unabaki kuanza kukauka. Naweza kusema wanadamu wengi wamefanywa kuwa na moyo mgumu wa kumtolea Mungu kwa sababu ya yale wanayoyaona wahubiri siku ya leo wakiyafanya.
Kwa sababu kile wanachokipata kwa wanadamu hawakitumii kwa ajili ya ufalme wa mbinguni, wanakitumia kwa kujenga ufalme wao uwazunguke.
Ukifuata nyumba si ya kanisa, ni yake. Ukifuata
magari hayana uhusiano na kanisa, ni yake. Hallelujah.
This is misuse church funds.
Na sasa unaingia kwa maisha ya ufahari,
unaachana na Mungu. Hata askari anayelinda anakosa mshahara, na wewe unaendesha Mercedes ya milioni 5.
Kuna mtu analala njaa ndani ya nyumba ya Mungu. Saa hiyo una gari 10 za milioni 3 3, zingine milioni 6, zingine 10. Watu wanakufa na njaa na wengine wamesombewa manyumba kwa sababu ya mafuriko. Umekauka nazo, huwezi toa hata 10,000. Laaniwa nazo.
Lazima tuambiane ukweli jamani. This is the reality of the matter. Kile wahubiri wa siku za leo wanayoyafanya, wanajikusanyia ufahari, utajiri, wajijengee ufahari na majina makubwa,
kwa sababu amedanganyika moyoni mwake. Mungu anamtumia kwa mambo makubwa yakitimizwa, anataka afanane na hayo mambo makubwa yanayosikika yanafanyika kupitia kwake, kwa sababu anatumikia Mungu aliye na vyote. Anataka na yeye afanane na huyo Mungu aliye na vyote. Lakini nauliza, ni nani aliyetumika kwa mambo makubwa ndani ya Biblia alikuwa na ufahari? Nani? Wanasema Ibrahimu aliambiwa atabarikiwa. Ukiambiwa utabarikiwa haimaanishi ni mali. Baraka ni za aina nyingi. Waweza hata ukabarikiwa kwa afya njema na ukakosa vingine. Haleluya. Unaweza ukabarikiwa kuwa na kibali, hata ukifika kwa mkuu wa nchi una kibali, ni baraka pia. Amen. Unaweza ukabarikiwa kwa maisha ya amani. Is it not blessing? Si ni baraka pia? Haya ni sawa. Aliambiwa atabarikiwa, alikuwa na magorofa mangapi basi?
Na sasa kama hizo baraka zilikuwa ni za kifedha tu peke yake,
mbona hakununua ndege Ibrahimu? Ama utaniambia siku hizo kulikuwa kuna ndege?
Lazima tuwe na hekima. Ukiambiwa utabarikiwa, usifikirie pesa tu.
Baraka kwako zinapotuma kwako zinakuja kukubalance.
Mali kidogo, afya ile ile.
Sasa unakuta all around you, you are blessed.
Uombi ombi. Haleluya.
Ulali njaa, ingawaje kulala njaa sio kusema huna Mungu. Amen.
Ulali njaa na unasikia umetosheka maishani mwako,
una amani, unaendelea vizuri,
hizo ni baraka. Haleluya.
Uendi uchi
ni baraka.
Amen.
Lakini hizi zinazotafutwa kwa kifua na nguvu hizi
ndizo zinazoleta utajiri utakaozaa
kuwepo na ufahari, na ukiwa na ufahari utaachana na Mungu. Sikudanganyi. Huwezi ukashinda Suleimani akili aliyokuwa nayo wewe, hata kama wewe nani. Mungu alisema hakuna atakayezidi Suleimani hekima aliyompatia. Tunakubaliana ama tukubaliani?
Hakuna mwanadamu
atakayeshinda Suleimani hekima aliyopewa.
Na wewe sioni hatuna hekima kuliko Suleimani kiasi ya kwamba mali, utajiri utakapokuja kwako kuleta ufahari ati utamwacha Mungu wewe.
Hakuna.
Kaduka kenyewe ni kioski, kamekufanya hata kanisani huwezi kuja.
Kaduda ambako hakuna kitu. Ukiulizwa unasema nilikuwa nimefungua duka, sikuwa na mtu wa kuacha. Angalia, hata hujafika hata kuitwa tajiri bado ni kioski tu, just kioski kipa.
Tayari umeanza kuachana na Mungu.
Unapata picha ninayokuambia? Sisemi kuwa na mali ni dhambi,
lakini si moyo wa mwanadamu, hautawezana hata kidogo. Ndiposa wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu,
basi ikiwa ni hivyo, ni nani awezaye kuokoka?
Yesu akawaambia, lisilowezekana kwa wanadamu kwa Mungu linawezekana. Amen. Na watu wamo wanaweza kuokoka, kwa sababu si kwa uwezo wao, Mbona hawakusemekana na matajiri
bali kutoka kwa Bwana. wanahubiriwa habari njema?
Haikufaa Yesu aseme na wanadamu wanahubiriwa habari njema. Haikumfaa aseme na watu wanahubiriwa habari njema.
Lakini alikuwa specific na kusema,
mwambieni Yohana
na maskini wanahubiriwa habari njema. Matajiri wanasapoti injili, ni sawa, si vibaya, maana hata hizo mali wamezipata kwa Mungu. Lakini pole sana, waangalie sana. Naona ikitawafaa wauze walivyo navyo, wapatie maskini, wafuate Yesu, wawe maskini. Niambie, ni nani atakubali kuwa maskini? Ndio nimewaambia mengine utayasikia usikie kutoroka. Nani anakubali kuwa maskini?
Kwa sababu maskini hana wazo lingine isipokuwa ni Mungu. Hakuna analoliweza maskini mwenyewe. Kila neno
maskini atahitaji kumwomba Mungu amsaidie.
Haleluya! Ndio maana maskini anahubiriwa habari njema. Wengine wamekuja hapa kwa sababu wanataka sasa injili igeuke, nianze kuwaombea wawe matajiri. Nakwambia inawezekana, si kwamba iwezekane. And I'm telling you, wengine hapa kwa sababu Mungu ni mwaminifu wataenda kuishia kwa utajiri. But before you reach there,
remember this.
Siku moja nikiwa kijana mdogo, hata sijakuwa na kitu chochote cha kuitwa ati nimeanza kuwa na vitu au mali, ukumbuka ombi nilimwomba Bwana, nikamwambia Bwana, maishani mwangu usinipe utajiri utakaonifanya nikuache wewe, nipe maisha ya kawaida itanitosha, bora nisipungukiwe na kula na kunywa, na usikose kunivika mavazi. Lakini utajiri wa kukuacha sina haja nao, haja yangu ni kuingia ufalme wako wa mbinguni. Haleluya, amen. Na ndiposa vikija kwangu na virudisha kwake, maana sivitaki.
I want to serve the Lord. Tumbo analolilisha imetosha. Ukiniletea ka mobile, mimi nimekula na nimesukuma siku mbele.
Haleluya. Na hata tukinunua ndege utasikia imeitwa ya Mackenzie, itaitwa ya Good News International Ministry. I'll take everything back to him. Nikifa viendelee na yule atakayeinuliwa aeneze injili ya Yesu. Kanisa, sisi tukiisha, walio nyuma yetu na watakao kuja, tukifa wakute hivyo vitu waendeleze injili.
Lakini si kifuatwa hii makaratasi ati ilikuwa ni ya Pastor Mackenzie, si ya kanisa. Sitaki kurogwa na mali. Jesus is enough for me. Hallelujah.
Amen.
Mzungu mmoja juzi aliniambia, nataka unipeleke Mombasa. Akaniuliza pesa ngapi, nikamwambia. Akanionyesha taa kubwa za kuhubiri, taa kubwa. Anajua mimi ni mhubiri. Akaniambia sasa vipi, nikupe pesa au hizi taa?
Nikamwambia sitaki pesa, nitakupeleka bure, lakini nipate taa za kuhubiri injili. Nipe hizo taa, kwangu zina manufaa kuliko pesa.
Hallelujah.
Amen. Utajiri, ufahari na kuwa na mali ni kujikusanyia mirundiko ya vitu vya dunia. Yesu anasema nini? Mathayo 6 na mstari wa 19. Ndio maana nitakwambia Mungu afurahikiwe na mwanadamu kuwa na mali nyingi, maana mwanadamu moyo wake utamwacha Mungu. Anasema msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwepo na moyo wako. Laiti ungelitambua siri hii leo, ungeanza tabia ya kuvuna ukirudisha kwa Mungu. Maana Yesu amesema nini hapo mwisho? Amesema maneno haya, akasema maisha je, si zaidi ya chakula? Kumbe hata kukosa chakula si neno, sio hiyo. Bora una maisha ya Mungu, hata ulale njaa, no problem. Lakini Yesu akiwa ndani, yeye ndiye suluhisho la kila kitu. Amen. Anasema na mwili si zaidi ya mavazi. Kumbe hata naweza kwenda na kiraka, naweza kuenda suruali ikipiga tochi watu nyuma, ikipiga indicator, lakini hiyo si problem. That is not a big issue. Hallelujah. Amen. Bora niwe na Yesu ndani yangu jamani. Hata nikienda kiatu kikichekesha watu si shida hiyo, lakini bora ndani kuwe na Yesu jamani. Hallelujah. Ndiposa Yesu akasema, je, mwili si zaidi ya mavazi? Hallelujah. Lakini let me tell you one thing, usidhani ni rahisi kufikia hicho kiwango. Maana mwanadamu wa leo atatafuta kuleta akusanye, ajiwekee hazina. Anasema, je, kesho nikiishiwa, wacha niweke utu hapa, siri yangu hiyo. Hata Mungu anajua shida inaweza kuja. Ndio sababu kukawepo na vitu vinaitwa mabenki, kwa sababu tayari walijulikana wanadamu hawataweza, wakaletewa mabenki, jamaa wanafuna kule. Wewe unafikiri hiyo pesa ukipeleka pale itarudi vile ulipeleka? Wanakula commission, wanakula percentage fulani, na jamaa wanazidi kutajirika juu ya pesa za wanadamu. Sasa angalia, watajirisha mwanadamu, lakini Mungu unamnyima. Maana kwa Mungu upeleke kitu wewe, jamani. Lakini unataka ukilala hivi ujue kumelala kamilioni mahali, najua nikitaka naweza kwenda kuchukua. My friend, heri yule anayelala bila kujua hata kuna shilingi 10 kesho, lakini yuko na Yesu, ni bora kuliko ulio na milioni. Ni bora. Nimekwambia mengine utayasikia usikie kutoroka, na ukisikia kutoroka we hama mapema, maana wanaoingia mbinguni, usifikiri kwenda mbinguni ni mkate na blue band. It means a lot and you have to change, mpaka ubadilishwe ufanane na maisha ya mbinguni. Wafikiri naongea watu hapa ati haja yao ni kutafuta kuolewa na matajiri, unafikiri wataacha? Hata kesho kutwa utasikia tu hapa hapa, alikuwa na nini yule? Nilienda nikakuta ni maskini. Siwezi kuolewa na maskini mimi, hata baiskeli hana. Hii ndio maisha wanadamu wanatafuta, na wengi wameingia katika taaluma ya kuhubiri Injili, si kwa sababu Mungu amewaita, kwa sababu wanajua watadanganya watu wawaletee vitu.
Watajirike. Ndio maana injili imegeuka, imekuwa a minister of this world drives a Prado. Is it not more to the servant of God? Sasa injili imegeuka hivyo, lakini nataka nikwambie vinafaa sana na ni vizuri sana kwa mtu anayeitwa mtumishi wa Mungu kuendesha hata gari nzuri na kulala nyumba iliyo nzuri kuliko State House. Lakini I tell you today, itategemea umeipata vipi. Hallelujah. Hallelujah. Watumishi wa Mungu walio katika maandiko hawakujiitishia, lakini waliacha neema ya Mungu na Mungu mwenyewe ahusike katika wanadamu, aseme na mioyo ya wanadamu, wakasimame na mtu wa Mungu. Kwa hivyo ni vizuri ya kweli mtumishi wa Mungu aendeshe gari lililo ghali hata kuliko minister wa dunia au waziri wa nchi, lakini itategemea ninachukua funds za kanisa nienda nikanunue Prado kama ya waziri, au nitangoja Mungu mpaka siku atakapoona imenistahili aguse mtu from nowhere aniletee funguo, aniambie Bwana wa majeshi amenituma hii Prado nikuletee, chukua funguo. Lakini mioyo ya watumishi wa Mungu siku ya leo hawana subira ya kumngoja Mungu atende kwa ajili yao. Wanataka kujipeleka wajifanyie wenyewe. Wanadai hata washirika wa kanisa wanakamuliwa wanunulie mchungaji gari. Kama imetokana na washirika wenyewe, hakuna hukumu na hiyo. Mungu amesema na wao. Amen. Lakini si wewe mhubiri usimame kwenye madhabahu useme nyinyi mnakuja na magari hapa na mchungaji wenu mumemwacha anaenda mguu chuma. Umelaaniwa mhubiri kama wewe, na ujui Mungu unayetumikia ni nani. Maana Mungu naye, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ana uwezo wa kutuma kunguru. Eliya akalala chini ya mretemo, akamwambia Bwana, mahali imefika, njaa imenipata, sasa chukua roho yangu. Kunguru from nowhere akaambiwa, kunguru, nyama ndiyo hiyo, nenda mpaka chini ya mretemo, patia Eliya hakule. Watumishi wa Mungu, tungojeni Mungu atume makunguru waje watubarikie, lakini tusitumie ujanja wa maneno kuwapora wanadamu. I believe in that God who can send person from nowhere. Amen. Aje aniambie nimetumwa na Bwana nikubariki. Hallelujah. Alituma mmoja si wa kanisa hii, akaja akaniambia, mtu wa Mungu, suti ndiyo hii. Mwingine akatumwa akaniita sokoni, akaniambia nimekuita, angalia kiatu kinachokufaa. Amen. Huyo ndiye Mungu ninayeamini. But not a matter of misusing church funds for your own sake. Lazima uwe na kiasi, mtu wa Mungu. Bwana amewezesha kanisa limeleta mafungu ya 10, anasema leteni chakula katika nyumba yangu, si nyumba yako mhubiri, ili kiwemo chakula wapi? Kwa wao kuleta hapa, wewe hutakosa chakula, utakula.
Lakini usitake kula excess. Kwa nini watafuta sifa? Wanadamu wakisema oh, hakuna mhubiri kama yule alikuwa amejenga nyumba ya maana sana. Hata geti ilikuwa ya ripoti. Hiyo haitakusaidia chochote mhubiri. Wewe mtumishi wa Mungu haitakusaidia chochote. Inaendelea kukumaliza kwa sababu watafuta kujiinua. Na kwa njia hiyo ya kujiinua ujipatie sifa, Mungu naye atakushusha ili mwisho wako udharauliwe na wote.
Eliya alifufua
na hata punda yenyewe ya kutembelea hakuwa nayo.
Yesu alitembea juu ya maji,
lakini Yerusalemu aliingia na mwanapunda, maana hakutaka kujionyesha ya kuwa yeye ni mwana wa Mungu.
Nawe usitende neno kwa sababu unataka kujionyesha.
Yesu akasema, watu kama hawa aminini na waambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Hata usitake kujulikana wewe ni mtumishi wa Mungu. There's no need. Wacha Mungu mwenyewe atangaze kwa wanadamu ya kwamba pale kuna mtumishi wangu. Wacha Bwana mwenyewe atangaze kwa watu ya kwamba pale nimepajenga madhabahu yangu.
Lazima tubadilike.
Na ikiwa ni hivi Yesu anavyosema, amini na waambieni, wengi mnaowaona na kuwasikia hamutawakuta mbinguni.
Sifu yeye. Aliye baba yangu. Nitamsifu yeye. Kila mwenye pumzi.
Amusifu Bwana.
Amsifu Bwana.
You are watching Times TV. Times TV, the final trumpet.